Kwa Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu. Tunakuadhimisha asubuhi ya leo. Tunasema hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana. Peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili kuabudiwa Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Toka mawio machweo, hakuna mwingine Bwana. Tunapaza sauti zetu, tunasema hakuna mwingine zaidi yako. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. We love you Jesus. Wastahili heshima Bwana,
Jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ni zawadi katika maisha yetu. Mungu Roho Mtakatifu, tunakusihi e Bwana, tukauone uso wako, tukaone tena nguvu zako siku hii ambayo Mungu umetupa kama zawadi machoni petu. Roho Mtakatifu, katika ibada hii tunaalika uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako na uweza wako e Bwana, ukapate kutuhudumia tena e Bwana, na mkono wako ulio hodari e Mfalme wa falme e Bwana. Tumekukimbilia e Bwana ili tusaidike milele. Mungu, tumekimbilia uso wako Bwana. Tunakusihi e Mungu Roho Mtakatifu ukaguse mtu mmoja mmoja leo. Mungu, ukatupe ufunuo mpya, ukatushike kwa mkono wako ulio hodari Bwana, ukatuinue Bwana, kahuishe mioyo yetu, kahuishe na roho zetu, kahuishe na mioyo yetu e Bwana Mungu Roho Mtakatifu, ili tukutegemee katika maisha haya e Bwana. Haijalishi tunapita katika mapito gani, lakini we Mungu utabaki kuwa Mungu wetu. Ndio maana tumekukimbilia asubuhi ya leo Bwana, tumeacha vitanda e Bwana, tukaamka asubuhi na mapema ili tukauone uso wako, ili ukaseme na sisi. Nasi Mungu tunaalika uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako mahali hapa e Bwana. Tunakusihi e Bwana asubuhi ya leo ukaseme nasi kwa namna ambayo Mungu sio ya kawaida, kwa viwango vya juu mno Bwana, kwa namna ambayo Bwana tutakusikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia uponyaji kwa wale ambao Mungu wanaumwa, lakini Bwana wale ambao wameumizwa mioyo yao Bwana, ukagange mioyo yao asubuhi ya leo e Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata wale ambao wanasikiliza kwa njia ya redio na mitandao Bwana, ukawaguse pale walipo, kwa kuwa mkono wako sio mfupi. Asante Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu Bwana utatamalaki tena katika ibada hii ya leo e Bwana. Mungu, tunaomba hata kwa ajili ya huduma inayoendelea ya ushauri wa kichungaji Bwana Mungu, kukutana na mtu mmoja mmoja Bwana Mungu, kawainue wale waliovunjika mioyo, wale waliokata tamaa Bwana, ukawashike mkono wako ili wasonge mbele Bwana. Kwako kuna faraja, kwako kuna uzima, kwako kuna tumaini jipya, kwako Mungu Roho Mtakatifu kuna kukumbatiwa, kuna kusonga mbele Bwana. Naamini Mungu, malaika watasimama katika ibada hii asubuhi kila mahali kwa zamu kwa ajili ya kutuhudumia, na Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli e Bwana akatufundishe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walioingia na magonjwa yakabaki mahali hapa, wanaumwa miguu, kifua, wanaumwa vichwa, wenye mawazo mbalimbali, Bwana Mungu Roho Mtakatifu ukatue mizigo yao, wakaondoke wakiwa wepesi. Shetani huna mamlaka, tunakukemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaacha uwepo wa Bwana mahali hapa Bwana, ukatamalaki, ukashuke kwa ajili ya kulihudumia kanisa lako. Mungu Roho Mtakatifu, tunakwenda kinyume na maajenti na kila roho inayopinga Kristo katika jina la Yesu aliye hai, haina mamlaka. Tutaondoka mahali hapa tukiwa washindi, ambao tukiwa na upako na nguvu na neema yako, tukiwa tumebarikiwa. Ndipo Mungu tunaachilia uwepo wako Bwana kwa ajili ya mtumishi wako na ratiba zinazoendelea. Roho Mtakatifu tunakusihi ukatamalaki, ukatamalaki, sema nasi Bwana, shuka Bwana, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunajiachia mikononi mwako, sehemu pekee yenye usalama. Amen.
Makofi mengi sana. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Mchungaji Goodluck Mari, mchungaji kiongozi wa usharika wa Kipunguni B, kwa kutufungulia kwa sala na kuomba pamoja nasi asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, na ninawakaribisha wote ninyi mnao tusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online dunia nzima, lakini ninyi ambao kwa neema ya Bwana mmeweza kufika katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tena ni kwa sababu imeandikwa, nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe kabisa. Hayo makofi hayatoshi tena. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninawakaribisha sana siku hii nyingine, ni siku ya Ijumaa na ni siku ya wiki, karibu na mwisho wa wiki, na Mungu wetu ameendelea kutuhudumia. Moyo wangu unanyenyekea sana ndani yangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji pamoja na watawa hawa masista ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi za kichungaji katika usharika wetu katika mwezi huu wa kichungaji Septemba, mwezi wa kichungaji katika usharika wetu wa Kijitonyama.
Wapendwa wachungaji, ninawapongeza kwa kazi kubwa ya kuwasikiliza watu, huduma ya ushauri na uchungaji, lakini pia kutunzaji kichungaji, lakini pia kwa namna ambavyo kwa neema ya Mungu mmeweza kuwahudumia watu kiroho, kiakili na kimwili. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya watumishi hawa. Jana zaidi ya watu 430 wamehudumiwa. Oh my God. Unajua watu 430 mahali pengine ni usharika mzima, ujue. Ni usharika kabisa au ni kanisa kabisa la ibada. Kwa hiyo watu hawa Mungu amewahudumia. Katika hao watu 12 wamepokelewa kundini, wamerudishwa kundini, na watu wawili wamebatizwa. Oh, ni mavuno makubwa kabisa mbele za Bwana. Kwa hiyo wachungaji tunawashukuru sana. Asanteni sana masista wa shirika la Neema kule Moshi ambao wanaendelea kukaa katika huduma hii, na kwa kweli wamehudumia sana, masista wamehudumia sana wale ambao wanasumbuliwa na upweke, wanapita kwenye changamoto ya upweke. Kama nilivyokwisha kutangaza, huduma hii inaendelea hata leo, inaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukifika hapa tuna vitengo mbalimbali. Tuna kitengo kile ambacho kinasimamiwa na masista, masuala ya entrepreneurship pamoja na wale single mothers na wadada wakubwa ambao wanasumbuliwa na upweke, watapata nafasi ya kukutana na masista. Lakini tuna kitengo kingine cha saikolojia ya watoto. Kwa hiyo ukija na mtoto kwa ajili ya kushauriwa na kusaidika, wale ambao wamepata learning disorder, hawawezi kujifunza, wameshuka performance yao wa level yote, kuna mtaalamu psychologist anakutana nao. Lakini na wale wenye shida ya kukojoa kitandani, wa umri mkubwa, wanapata nafasi ya kuhudumiwa. Tuna kitengo kingine cha alcohol, wale ambao wanasafa na alcohol, na kwa kweli wamekuja maofisa waandamizi na wanapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Halafu pia tunapata nafasi ya wale wasichana waliopevuka ambao sasa wanaanza kutumia taulo za kike, namna ya usafi, namna ya kujitunza nafsi zao na namna ya mentality yao, na kuzungumza nao juu ya mabadiliko yao. Tuna nurse officer kutoka taasisi ya Profesa Mgaya, mama yetu Mama Kitutu. Oh, tungempigia Bwana makofi kwa ajili ya huyu mama. Nimeona watoto wanaoletwa hapa na wazazi wao, na Mama Kitutu watu wame appreciate sana kazi. Hebu simama tena mama. Huyu mama amefanyika baraka kubwa sana na amefanya vizuri sana katika wito huu. Amewasaidia wadada kuongea nao. Na jana darasa la 7 wamemaliza, walikuwa kwenye mitihani. Ninaamini sasa wazazi watahakikisha hasa hawa wa darasa la 7 kabla hawajaenda boarding school kwa pre form 1 wapite hapa kwenye mikono ya huyu mama, ni msomi mwenye masters degree, ili aweze kuwahudumia kabla ya wao kwenda kwenye pre form 1 na kuendelea na form 1 huko mbele ya safari. Na in general tunakuwa na wachungaji. Kwa hiyo ukifika unaweza ukasema nataka kuonana na kitengo gani unataka kwenda, ili usikae kwenye foleni. Lakini tuna ushauri sasa na utunzaji kichungaji na maombi na deliverance ya mtu mmoja mmoja na kuwekewa mikono na wachungaji na kubarikiwa na wachungaji. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote, na si habari ya dini wala dhehebu, tunaangalia utu wako. Hapa panakuja Waislamu, Wahindi, mpaka wazungu ambao tuliwauliza hata dhehebu hawajui hata dini, lakini wamekuja kwa ajili ya huduma ya pastoral care and counseling na mataifa mbalimbali duniani. Mungu wa neema awatunze na kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ijayo tutakuwa na harambee ya mtaa wetu wa Vikawe, na ninaomba kuwakumbusha wale ambao tuliwaandikia barua na tuliowaomba kutusindikiza. Ibada itaanza saa 1 kamili mpaka saa 5 asubuhi. Saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 Asubuhi tutakuwa tumemaliza ibada na tutakuwa tumeondoka kabisa. Kwa hiyo ninaomba sana kwaya ya uinjilisti watakuwepo Vikawe. Ni kama unaenda Bagamoyo, unafika pale Baobab, unaingia kushoto kwako, ukienda kama kilomita 7 utakuta kanisa liko upande wako wa kushoto. Kwa hivyo ninawakaribisha sana wale ambao tumewaomba, lakini na wamisionari ambao wangependa kufanya kazi za kimisionari pamoja nasi katika huo mtaa wetu wa Vikawe. Na Jumapili pia tutakuwa na sadaka ya shukrani kwa ajili ya wale ambao tumemaliza mitihani ya darasa la 7, wazazi na walezi pamoja na wanafunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huu sasa naomba kumleta mtumishi wa Bwana ndugu yetu mwinjilisti Kasereka kutoka Kongo kule Butembo. Amefanya kazi tangu Jumatatu ya huduma takatifu, na kwa kweli tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu. Natumia fursa hii kwa niaba ya kanisa na watu wote kukushukuru. Asante kwa huduma yote ambayo umefanya, na leo jioni atakuwa anamalizia zamu yake hapa, lakini tutaendelea Jumatatu na mwalimu mwingine. Hebu punga mkono wako pamoja nami, na sasa nikulete mwinjilisti Kasereka kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Pigieni Bwana makofi mengi ya shangwe anapofika kwa ajili ya kuleta tena usomi na mashairi ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana.
Haleluya ya asubuhi tena. Haleluya ya asubuhi. Shukrani tena kwa Mungu ambaye ametupa neema hii tuione tena asubuhi, maana asubuhi ni kuona wema wa Bwana na ni muujiza wa upekee. Chukua Biblia yako, tunakuwa kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ni ya 4, Mwanzo 4, tunakamata ule mstari wa 9 na wa 10. Mwanzo 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inaongea hivi. Mwanzo 4 mstari wake wa 9 na wa 10. Bwana akamwambia Kaini, Abeli ndugu yako ni wapi? Narudilia. Bwana akamwambia Kaini, Abeli ndugu yako ni wapi? Akasema, sijui, mimi ni mchungaji ya ndugu yangu. Akasema kwenye mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalia kwangu kutoka katika nchi. Tunasogea kidogo kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 45, 45 mstari wake wa 4, na inasema hivi, 45 mstari wa 4. Yosefu akawaambia ndugu zake, karibieni kwangu, ninawaomba nyinyi, ninawaomba nyinyi. Wakakaribia. Akasema, mimi ni Yosefu ndugu yenu ambaye mulimuuza kwenda kwa Misri. Yosefu akasema, mimi ni ndugu yenu ambaye mulimuuza kwenda kwa Misri. Amen. Panda tena juu kidogo. Amen.
Tunaelekea na somo tena kwa asubuhi ya leo linakuuliza kama swali, ndugu yako ni wapi? Ni kweli tuliongea kwa jana, sina mtu, lakini Mungu amekuletea mtu, na yule mtu jina ambalo Mungu anampatia kwako anaitwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na uongee vizuri. Sina mtu wa kunisaidia, lakini umepata mtu wa kukusaidia, na huyu mtu Mungu anampatia jina kwako ambaye anaitwa ndugu. Kushirikiana kwa ndugu ni nguvu, na katika ushirika wa ndugu ambaye Mungu ameuleta kwetu, kila mtu amempatia utofauti wake katika kazi, kwa lugha ambayo inaitwa zawadi ya mtu. Hapa tunakuja na wapendwa wawili ambao ni watoto wa Adamu. Na mmoja anaitwa Kaini kama mkubwa, na mdogo anaitwa Abel. Walishirikiana, walitembea pamoja na walileta hili familia la Adamu likuwe na historia, na historia ambao waliisimika ya kwanza, walimsogelea Mungu kupitia matoleo, na kupitia haya matoleo Mungu aliongea, na katika kuongea kulitokea shida ambao Kaini kama mkubwa, maana Mungu alifurahia matoleo ya Abeli zaidi. Kaini akakasirika. Kaini moyo wake ukawa na uzito. Lakini Mungu ambaye anajua utajiri ambao uko ndani ya mtu, utajiri ambao uko ndani ya ndugu, alimsaidia Kaini amusogeze, amuonese utajiri wa ndugu yake kwa yale amekusudia moyoni mwake kuwa si mazuri, maana kwenye familia litakuwa litapata shida kama Abeli ameondoka. Kaini hakukubali ushauri wa Mungu. Najua kuna hatari ya mtu ambaye unamshauri anaendelea kukaa kwa msimamo wake. Huyu mtu ni hatari sana. Unatumia uwezo wako wote, unatumia experience yako yote kwa ushauri, lakini anabaki yule. Sasa imefikia usomi wetu, Kaini kabisa anamuua ndugu yake Abel, na Mungu aliliona hili, lakini kwa kumkumbusha anakuja tena na lugha ambayo anamuuliza Kaini, na amejua ameua ndugu yake. Amemuuliza Kaini, ndugu Yako iko wapi? Sikia majibu ya uhuni. Anamwambia mimi si mchungaji ya ndugu yangu. Hii ni lugha ambayo mpendwa, katika safari yetu ya kwenda mbingu, katika kushirikiana hata ndani ya shirika, tukiwa na lugha kama ya Kaini hatutaenda mbali. Tukiwa na lugha kama lugha ya Kaini hatutaenda mbali. Maana swali liko pale, Mungu katika utajiri wake na utajiri wa mtu na mtu, wakati wowote angalia ndugu yako ni wapi, ili umutunze, ili umuinue, ili umsogeze, ili umubariki, ili upana wake apanuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako ni wapi? Na mtu ambaye ana lugha ya kusema sijali watu, tasema mimi siko mchungaji wa ndugu yangu. Unajua kuna mtu ambaye katika lugha yake hataenda mbali, ana mipaka ya kushirikiana. Ni mtu anahisi upweke sana, upweke wa kusogelea ndugu, upweke wa connection. Lakini acha tumulete Yusufu ambaye aliye na lugha ambayo ni ya kujua utajiri wa ndugu, hata na uchungu moyoni anajitahidi ile uchungu asionese, lakini ainue umuhimu wa kushirikiana na ndugu. Yusufu na yuko Misri. Yusufu na iko mahali ambapo anaweza sasa kulipiza kisasi kwa ndugu zake, maana kwa position aliyonayo ni ya uwezo, ni ya mamlaka, ni ya kusema neno, kusema kamata, funga, na linatendeka hapo hapo. Lakini Yusufu anakuja na lugha, mimi ni ndugu yenu mliyemuuza. Haikuwa lugha rahisi. Akina Reubeni, akina Simeoni, akina Yuda, akina Naftali wanaangaliana, wanasema limetupata. Mpendwa, unajua wakati mwingine Yusufu aliongea lugha ya kimamlaka wakati amejitambulisha kwa ndugu zake, akawaambia muende sasa nyumbani, mumulete baba. Mumeona mamlaka niliyo nayo, mumeona uwezo wangu, mumeona ukubwa wangu katika Misri, mumulete baba. Na kwenye masairi inaongea ndugu zake wakatetemeka, wakasema hapa tunakufa.
Sasa anatulipizia kisasi. Kuna lugha ya Kaini na kuna lugha ya Yusufu. Kanisa la Bwana, tungetembea na lugha ya Yusufu. Lakini tukitembea na lugha ya Kaini, tutaangamizana, tutalipizana kisasi, tutabaguana. Lakini lugha ya Yusufu ni kumsamehe ndugu, ni kujiponya kwanza mwenyewe majeraha uliyo nayo. Unajua, wakati mwingine ndugu yako anaweza kukukosea kiasi, na moyo wa kulipiza kisasi unaugua ndani yako, lakini unapoponya majeraha yako mwenyewe, Mungu anakupatia lugha mpya ya kumthamini ndugu yako. Na kwenye kitabu ya Yohane wa kwanza huko, naye alipata ufunuo ya kusema, unasema unampenda Mungu usiyemuona, na ndugu ambaye unamuona unashindwa kumpenda. Rudi kwanza umupende ndugu unayemuona, na mie usiyeniona, huo upendo utaonekana. Kuna lugha ingine kanisani ambayo nayo nilipenda niiletee kwa nafasi ya pili. Unajua, katika kuisomea Biblia kumetokea habari ya watu kusema hatutatawanyika katika uso wa nchi, tujikusanye pamoja, tujijengee jina. Wakajengea jina kwa mnara ambao uliitwa Babeli. Biblia yangu inaongea kuona ushirikiano wa ndugu, maana unamuona mwenziwe, mawazo mamoja, mwelekeo mmoja. Biblia inasema Mungu akasuka, akatazama, akasema, hawa watu nisipowachafulia lugha watasonga mbele. Mungu akachafua lugha. Jinsi mlivyopatana kwa lugha, huko huko mnakwenda. Najua lugha ni uwezo. Ukienda sokoni hata watu ni wengi, wanakuletea majeraha, unalalamika kwa lugha ya mama. Ninaeleweka? Unalalamika kwa lugha ya mama. Watu ambao ni wa lugha yako, hata wengine wanapita wakienda, lakini yule unaongea lugha moja naye atasimama asikilize. Maana huyu anaiongea lugha yangu. Na hata kwa mbali, lugha ni connection, iko connection. Maana wa lugha yangu tukikutana naye huku Dar es Salaam tutaingia tena kwa undani zaidi.
Mungu atumie hii kusudi atawanise watu, lakini Shetani ameendeleza sasa strategy hii kwa kuchafulia dada na kaka lugha wasiendelee kupatana. Mungu atupe neema ya kuwa na lugha moja. Lakini mtu akituchafulia lugha ya mbinguni, mambo kwisha. Sehemu ingine kwa watoto wa Mungu, hiyo nalo ni la maana. Hatujaenda mbinguni, tungali duniani. Na lugha ya sala ya Baba wetu uliye mbinguni inaongea mapenzi yako yafanyike huku na kule. Kuna watu wengine usirika wa ndugu wa kiroho anatia asilimia nyingi, lakini usirika wa ndugu ambao ni wa kabila lake, ambao ni wa tumbo moja, anatia asilimia ndogo. Hii nayo ni hatari. Nakuta pana mikutano ya familia, lakini wewe unaidharau. Hawa ni ndugu za kimwili, maana ni ndugu za kiroho. Tungali duniani, hatujaenda mbinguni. Mungu hakudanganyika uzaliwe ndani ya lile familia. Ndiyo maana Mordekai akaingia kwa undani kumkumbusha Esther, akamwambia Esther, hata wewe umekuwa mke wa mfalme, usisahau kwamba uko Myahudi, yenye yatatupata na wewe vile vile yatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa wakati mwingine ni wewe Mungu amefanya kuwa leader wa familia yako. Sasa wakati unakwenda mbali hauwasogelei, na wewe ndiye Mungu amekuinua na kukuwekea nafasi. Maana lugha hii ndiyo Mordekai alitumia, akasema, Esther, usisahau kama Mungu amekuweka hapo, njoo wakati sasa ya kututetea. Kijiji chako, ha? Hata nyumba kwa wazazi, mahali ulikomaa hauhesimishi. Wakati mwingine hata kanisa lako, mahali ambapo ni nafasi ndiyo Mungu anakuinua. Najua katika maendeleo yangu mimi naangalia mahali ambapo ninapotokea, na inanisaidia kuwa na moyo wa shukrani. Naangalia hata ndugu ambao wamenisaidia kufaulu kwa ufalme wa Mungu kimaisha, nifike mahali nilipo. Lakini kuna watu unajikaza kusahau. Nasikia ile lugha, unajikaza kusahau uliotendewa na ndugu. Lakini lugha ni hiyo, ndugu yako ni wapi?
Yusufu, Yusufu. Kwa hiyo ndugu, kwa hiyo lugha na majeraha ndani, alijiponya, alijisaidia kwa stress aliyokuwa nayo na ndugu yake, alijisaidia kwa upweke aliyokuwa nayo na ndugu yake, akajiponya kwa njia majeraha. Ndipo akakuya na lugha, hata ilikuwa lugha ngumu. Mimi Yusufu muliyemuuza kwenda kwa Misri, lakini Mungu amenileta kwa Misri ili nyinyi niwaponye. Najua hata wakati baba alikufa, ndugu zake wakakumbuka Yusufu anaweza kuwa ametutendea mema kwa sababu baba alikuwa yungali. Wakatanguliza kumwambia Yusufu, wakati baba amefariki, amesema, Yusufu, samehe, usikumbuke uliotendewa na ndugu zako, samehe. Yusufu alikuwa iko anajua faida ya kuishi na ndugu. Kasema Mungu amenileta ili niwe baraka kwenu. Mpendwa katika Bwana, kwenye familia yako, kwenye kanisa lako, kwenye nchi yako, kuja na lugha ya Yusufu. Mungu akubariki. Amen.
Makofi mengi tena kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Oh my God. Mungu akubariki sana Mwinjilisti Kasereka kwa ajili ya ujumbe huu wa ajabu. Tumpigie tena Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na tunataka kuomba asubuhi ya leo. Lakini kabla hatujaomba, acha niseme maneno haya machache. Ili usurvive kwenye maisha haya ya kawaida, mtafute Yusufu wako. Yaani ili ubakie, kwa sababu njaa ilikuwa ni ya miaka 7 na kiukweli wangekufa. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu walimtafuta Yusufu wao. Kuna mahali ambako Mungu amekupitisha kwenye mikono ya watu, au kufika hapa ulipo umepita kwenye mikono ya watu. Kuna wakati mama yako kama yuko hai alikuwa analala na njaa, yeye alikuwa anatembea kilomita nyingi ili uweze kula pamoja na baba. Lakini kuna watu hapa wakiondoka kijijini kwao wanaondoka wakiapiza. Hata sikuombei sana, inakutuma, iwe ni mama mzazi, iwe ni mlezi, uliwahi kupita kwenye mikono yake. Kuna vitu vingine mtu anaweza hata asiseme tu akasema yani fulani amesahau kabisa fulani. We huku utaendelea kupata kisirani, utapakwa mafuta ya kitimoto ya alizeti, utanyunyiziwa chumvi kama kachumbari, na kuambia wala haitakusaidia. Ni mtu aliyewahi kukushika kwa mkono anasikitika tu. Hiyo inakuunguza kama gesi na unateketea vibaya mno, unayeyuka kama theluji mbele ya jua. Utafikiri umerogwa. Kisirani kitakuamkia masaa 24. Msononeko wa mtu aliyewahi kukusaidia kwenye maisha yako. Na kuna wakati mwingine tulikuwa tunaombea mtu hapa deliverance, tukakuta ni msononeko wa bibi yake. Alilelewa na bibi, mama yake alikufa, bibi alimnyonyesha tangu day one. Mama wakati anamzaa huyo binti mama yake alipokuwa anamzaa ni msichana, alikufa. Bibi alimnyonyesha mpaka maziwa ya bibi yakatoka. Alipokuja Bongo ni wigi tu anazunguka nalo. Ni hivi. Okay.
Mamangu alishakufa, sikumjua. Bibi ilitokea tu, ilitokea tu, ilitokea tu. Kwa hiyo bibi kila mara yo lanye kila ndeonza mpaka marua wale msia waka. Yaani nakwambia alikau hapa tunamuombea na bibi ameshakufa, lakini nafsi ya bibi ilisema ndani ya yule binti msononeko. Na kuna mtu aliwahi kukusaidia akakuvusha, hujawahi kufanya kitu kwa ajili yake. Wengine mnajitia moyo, ni Mungu aliamuru njia, nilipita hapo kwa sababu ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ungepitia kwenye jiwe. Kwani dunia hii ina watu wangapi? Mbona ukupita kwa wote ukapita kwa huyo? Na kama pana mpango wa Mungu basi ujue na Mungu atakulaania hapo hapo kwenye mpango wake. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Leo siwaombei. Leo nawatuma kila mtu, hiyo simu yako unajidai ni ya WhatsApp, utume kitu kwa mtu aliyewahi kukusaidia. Yaani kama una mama yako, kama una baba yako, kama una mtu aliyewahi kukushika mkono, mwambie mchungaji amesema sikuombei. Yaani namaliza hapa naombea sadaka. Sadaka ndio naiombea, sio wewe. Umezidi kwa kusahau wale ambao waliwahi kukusaidia. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani utume tu kitu kwenye simu. Kuna watu hapa hata ni lini wametuma hata kitu kwa baba mzazi, kwa mama, hawapo. Ni kuchana rais tu, rika password tapeli. Ni kuomba tu rika pap riri riri. Baraka ni connection. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka hapa. Yaani nikimaliza ibada hii ukitoka pale nje, nenda kaweke kitu kwenye Tigo Pesa, kwenye Mpesa, tuma kwa mama, kwa baba, kwa anti, mtu aliyewahi kusaidia, aliyewahi kukuvusha ni Yusufu wako. Na nataka nikuambie, baada ya kutuma kuna watu ambao mambo yao yatafunguliwa kwa namna ya ajabu na ya pekee. Hilo ni moja. Hata mchungaji wako aliyekubariki, hata mchungaji aliyehangaika nawe, kuna na wale wachungaji mlioacha vijijini, aliyekufundisha kipaimara, hata hujawahi kuzunguka. Wewe ni kuzunguka na gari yako tu hapo, kila siku inagongwa gereji, unafikiri una kisirani? Wakumbukeni wale waliowatangulia. Hiyo ni moja. Juzi namaliza kwa kusema nilikutana na mchungaji ambaye alinisaidia. Nilikuwa Kana Tanga, nasoma Tanga kwa shida, sina ada, sina chochote, nimelemewa, nimefukuzwa shule, nikatafuta kanisa, ninakuja kule kanisani, nikazuiliwa mlangoni, nikapiga yowe mlango wa kanisa, mchungaji anatoka akaniona, akaniambia unataka nini kijana? Nikamwambia naomba uniruhusu niingie humo ndani niombe. Jambo la kwanza. La pili, naomba uniruhusu niwe nafanya usafi kwenye kuta za kanisa na madirisha ya kanisa. Akamwambia parishweka, mfungulie aingie. Hilo tu, mfungulie aingie ndani. Nilijigaragaza kwenye ile madhabahu ya Kana Tanga. Mchungaji aliyenifungulia, aliyeniruhusu anaitwa mchungaji Amasia Mweta. Nikaingia kule madhabahuni, nikalia, nikaomba, nikawa ninafanya usafi kanisani. Baadaye neema ya ile anointing niliyopata kwenye ile madhabahu ya Kana, baadaye akaniita kuwa mwalimu wa Sunday school, akaniruhusu kuhubiri kule Kana. Mungu akanisaidia kutoka hapo na nikapata ufadhili, nikamalizia masomo yangu pamoja na dhiki niliyokuwa nayo. Sasa juzi kwenye msiba wa Ibrahim Kaduma nakutana na mchungaji Amasia Mweta live. Nimekutana naye zaidi ya mara nyingi, lakini nilikuwa sijakutana naye nikiwa na hela zinazoeleweka. Nimeenda Lushoto kumtafuta, lakini juzi nikawa nina hela ziko kwenye bahasha zinazoeleweka. Kasema Mungu asante kwa sababu leo nimekutana na Yusufu wangu. Nikaenda kwenye gari, watu wanaaga, mimi sina hata mpango. Nikaenda kutafuta bahasha, nikampiga mchungaji na bahasha inayoeleweka, na mama mchungaji alikuwa pale, ndio wamestaafu miaka karibu 20 iliyopita, wametoka Lushoto hangizeiwe. My God, my Lord, my Lord, my God.
Yaani nataka niwaambie nina baraka ya wiki iliyopita iko live kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikambariki yule mchungaji. Nataka nikwambie nimembariki mchungaji wangu kwa sababu ya namna alivyoniruhusu tu akanifungulia mlango kwenye kanisa. Na yeye alikuwa ni Yusufu wangu. Pengine niko mchungaji kama nilivyo leo kwa sababu ya mchungaji Amasia Mweta. Kuna maisha ambayo uko leo kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu aliwahi kunyoosha mkono akakubariki. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nataka kuomba. Na lazima upeleke kitu. Pengine mchungaji Njama ni Yusufu wangu asubuhi ya leo, lazima nimheshimu. Pengine mchungaji Magwaya ni Yusufu wangu asubuhi ya leo. Pengine masista hawa wanaweza wakawa Yusufu wangu asubuhi ya leo. Na mimi najua ya kwamba mtanisukuma niende mbele na wala sintakufa katika mabaya yaliyokusudiwa na dunia nzima. Ungeinua tena mkono wako kumpigia Bwana makofi. Haleluya. Inua mkono wako nikuombee pale ulipo. Jehova, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Kila mtu aliyeko hapa amefika hapa kwa sababu kuna watu waliohusika kushika mikono yao. Asante Yesu kwa ajili ya wale ambao uliwatumia na katika mikono yao wakapita hata kwa kikombe cha maji, hata kama walivushwa kwa neno. Ninakushukuru kwa ajili ya wakina Yusufu hawa, watu kama malaika uliowatuma duniani kuwashika watu wengine mikono, na msaada wako wa kimbingu ukapita kwenye mikono yao. Ninaomba uwabariki na ninaomba e Bwana uweke kumbukumbu katika mioyo ya watoto wako, hata ikiwa walikuwa wanalaumu, wanalani, wamekata tamaa, warehemu. Hata ikiwa riziki zao zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya kuwasahau wale waliowatangulia, warehemu. Mungu wa rehema, uwabariki watoto wako, uwashike na mkono wako ulio hodari, uibariki siku hii ya leo, na umfundishe kila mtu anapoondoka hapa kwenda njiani, kwenda ofisini, ajue ya kwamba kuna mahali amefika. Pengine ni mwalimu wa shule ya msingi, pengine ni mwalimu wa shule ya sekondari, pengine ni mwalimu wa chuo, pengine ni wachungaji, pengine ni anti yake, pengine ni wazazi, na wengine ni walezi, na wengine ni Wasamaria wema. Wema wao, e Bwana, usisahauliwe. Uwarehemu hata wale ambao wamefanya mabaya, wakawajeruhi, wakawafukuza wale watu kama malaika ambao Mungu aliwatuma kwenye maisha yao. Warehemu asubuhi ya leo. Mbariki kila mmoja anapoondoka hapa, na utukufu wako uende pamoja nasi. Zikubali dhabihu na sadaka zetu. Mungu Mwenyezi, utubariki sasa na daima, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Wachungaji, kwa haraka tafadhali tutoe baraka juu ya watu hawa. Naomba sasa uinamishe kichwa chako na uweze kupokea baraka wa Bwana.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Ukawe heri na mbarikiwa, na kila jambo alilokusudia Mungu kwako ukalipate, na ukamtukuze Mungu nafsi yako sasa na hata milele. Na baraka hizi ni kwa utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi mengi. Naomba tuketi na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako ukimshukuru Mungu asubuhi ya leo, ukiondoka kwa haraka kuelekea kazini. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana ambao wametumika. Ukitoa sadaka yako unapomaliza, kama unahitaji maombi binafsi, utafika huku mbele na wachungaji wataweka mikono juu yako. Na nakutakia baraka za Bwana, uwe na siku njema. Wakumbukeni wale watu waliowashika mikono na ukawavusha katika mito ya machozi na kwenye bonde la vilio. Mungu awabariki, nendeni. Na ninashukuru kwa sababu nitapokea shuhuda mbalimbali za watu ambao wanasema, mchungaji, tumeona hata tumekumbukwa na watu kijijini. Kwani leo ukimpelekea mama yako kitu cha maana akaondoka kwenda kwenye gulio la kijijini kama wanawake wengine, kuna shida gani? Umekuwa mchungu, umezuia kwa mikono yako. Mungu akupe neema ya kuwabariki wale waliokusaidia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Jehovah is your name. Jehovah.
Namwambia mchungaji Mmari hakikisha amemtumia mama yake kitu pale Sanya leo leo, na unionyeshe message ya kwamba imethibitishwa.